Sasa wewe uhakikishe kila mtu amepata taarifa hiyo, sawa? Kwamba mkutano huo unatakiwa ufanyike kesho kutwa, sawa? Uende kwa Mama Mwita, kwa Chacha na wengine wote ambao unawafahamu wana kitongoji, sawa? Uwaite wote kwenye kitongoji kile ili waje kwenye mkutano wa kijiji. Mkutano wote ni wa kijiji, tumeelewana? Fanya kazi hiyo haraka. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Suzi mkangu, wewe uji bado?
Bado kidogo tu.
Yeah, sasa nahisi njaa wewe. Unajua asubuhi vile nimeamka umenipeleka shamba afu na uchovu huo pia.
Bado kidogo, si ndio nimeweka unga sasa.
Wewe unajua mwanaume tumbo siku zote kabisa, unaelewa mwanaume ni tumbo. Sasa wewe unafanya masiara sasa na njaa kweli.
Hata hivyo najua nakujali mnanga. Kwani sijui jamani.
Sasa unajua jana nilipitia pale kwa urabu, sasa unaelewa, najua kawaida ukiamka asubuhi afu usiku sikula. Unajua appetite yako ilikosa.
Leo najisikia vibaya.
Na nini? Ah, wewe kwani kuna nini? Ah. Huyo ana nini kwani? Oh, una nini?
Sijui nimekuaje.
Naumwa? Kwani imeanza lini shida?
Najisikia vibaya toka usiku.
Mbona ukusema wakati nilikuwa jana usiku, mbona hukuniambia?
Kwa naona kama ni hali ya kawaida tu itaisha.
Sawa.
Alafu nguvu zinaniishia mwilini.
Fanya hivi. Acha mara utarekebisha. Wewe cha msingi angalia uji jikoni, uoge uende hospitali. Sawa? Uende kwa vipimo, ujue na shida gani.
Wewe bado upo, nimekukuta hapa hapa.
Vipi mama?
Sawa.
Kulikoni kwa kwenda huko?
Hata maharage kuyatoa.
Wewe tabasamu. Vipi kulikoni huko?
Ah, kwema.
Daktari vipi?
Daktari nimemkuta. Nimepimwa. Niko sawa hata siumwi.
Haumwi. Ah, hey. Acha kuniongopea bana. Ile kutapika wote kwa tapika habari na kuhurumia.
Siumwi ugonjwa mkubwa.
Ama nikae chini nielezee.
Naumwa.
Nipashe habari mwenzangu. Vipi?
Mimi sijui wameandika nini huko. Soma mwenyewe. Mbona unashtuka?
Ama mimi ndio sioni vizuri.
Tuna ukimwi.
Sasa acha nicheke kwanza. Ina maana daktari kiandika humu ni kweli?
Ndio hivyo mume wangu.
Ah. Aisema kweli siamini.
Kweli nina ujauzito.
Kwa mimi naitwa baba.
Baba nani?
Naitwa baba mimi.
Hebu jiwekee baba nani kwanza.
Ah, hatampa jina kwanza, lazima azaliwe.
Hii si tu ni baba nani unaweza kuwa?
Ah.
Baba dada, baba dadi.
Anaweza akawa binti, anaweza akawa Njemba, unajua vitu vingine kama hivyo, unajua subirie kwanza.
Ni kweli.
Ah, sasa mke wangu nimefurahi. Sasa fanya hivi.
Furahini ya wote.
Fanya hivi. Tunza hii. Acha nikamwone yule mshikaji pale juu. Nikachukua hela yangu nyingine mara moja. Alafu nataka nikufanyie surprise.
Tafurahi mume wangu.
Yaani leo lazima ule vizuri mama. Yaani lazima leo ufurahi. Surprise, unapenda kuku, unapenda nyama. Hebu niambie.
Chochote.
Eh?
Chochote.
Ah! I say. Fanya hivi. Sitaki kuchelewa. Yaani kama kuna siku ambayo nimefurahi, eh? Ah, I say ya pekee. Yaani ya pekee. Hii. Ah, I say, yaani leo mimi nafurahi kuitwa baba.
Furaha ya wote.
Yes. Kuja. Muda sio mrefu, sawa?
Poa mume wangu. Aya, baadaye.
Haya, muda sio mrefu. Subiri tu.
Niletee machungwa.
Haya, haya.
Poa. Yaani furaha ya mwanaume ni mtoto. Basi asante Mungu.
Ah. Bibi, kumbe uko hapa?
Niko hapa.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Natoka shambani.
Jambo. Nzuri.
Eh, eh.
Sasa basi natokea nyumbani kwako hapo.
Sawa.
Kumbe bahati nzuri ulikuwa natokea shambani. Nilikuwa natoa taarifa ya kikao chetu hakitakuwepo kwa sababu wale wajumbe wa kikao wamepata dharura. Kwa hiyo muda utakapofika nitakuitisha tena.
Sawa.
Nitapita nitakupa taarifa.
Sawa.
Sawa sawa. Haya mama, asante.
Haya, asante.
Haya. Odi. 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 Mama, njoo tuwasiliane kidogo. Habari hapa. Mama vipi? Mbona umeona mwenyekiti unaanza kutetemeka? Sina ubaya. Sasa kile kikao chetu kimeahirishwa. Wale wajumbe wa mkutano hawatakuwepo. Kwa hiyo mkutano umeahirishwa hadi pale nitakapopita kukupa taarifa. Sawa? Sawa mama. Uwe na amani ya Bwana.
Amina.
Haya haya. Haya. Odi. Odi.
Karibu.
Odi tena.
Karibu.
Unafanya kazi?
Karibu mwenyekiti. Karibu mwenyekiti.
Asante, nimekaribia.
Shikamoo.
Araba, ujambo?
Sijambo, za nyumbani mwenyekiti.
Nzuri, naona unafanya fanya usafi.
Nafanya usafi hapa nyumba ya ng'ombe.
Sawa sawa. Mume wako nimempata kweli?
Hamna, ametoka mwenyekiti.
Ametoka.
Hayupo.
Sasa akija umwambie namtafuta nyumbani kwangu. Yaani aje kule nyumbani kwangu. Maana hamna shida.
Kuna tatizo gani mwenyekiti?
Wewe na wazazi wenu wote mmeshindwa kumkanya. Sasa kuna usemi unasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Sasa wewe mwambie tu aje nyumbani kwangu na si vinginevyo. Umenielewa vizuri?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Asante mama kwa sababu umenielewa.
Karibu.
Uwe na amani ya Bwana.
Haya mwenyekiti.
Haya, asante.
Karibu mume wangu.
Asante, vipi?
Safi kwema.
Wewe umepika nini?
Ah, chakula kipo. Karibu, nipo hapa napumzika.
Choka na shamba. Choka na shamba.
Pole.
Ila mume wangu alikuwa hapa mwenyekiti.
Ah. Hivi mwenyekiti anataka nini?
Amesema uende kwake ana shida na wewe.
Au mwenyekiti anataka kunimind mimi? Siku zote ananimind sana. Yaani ama zangu ama zake siku moja atashangaa.
Kwani tatizo nini mume wangu?
Mwenyewe analijua yeye.
Haya, karibu.
Sawa, hebu tuuze ipanga nikamwone mara moja.
Singekula chakula kwanza.
Narudi.
Sawa.
Ah.
Haya.
Sasa bwana, nimekuita hapa kwa dhumuni moja. Kunywa pombe sio vibaya, kwa watu wengine ni starehe, lakini wewe unapokunywa pombe zako unapiga makelele sana hapa kijijini. Siku moja mtu anaweza akapata shida akapiga yowe, tukafikiri ni wewe kwenye zile staili zako za kulewa unapiga kelele hapa na pale, tukashindwa kumsaidia mtu huyo. Leo nimekuita hapa nikuonye kama rafiki, lakini siku nyingine
Mwenyekiti, yaani huu ni uonevu. Kijijini hapa walevi wengi tu. Kwa mimi peke yake ndio maana napiga kelele usiku.
sikiliza, sauti zako zinasikika mno.
Mwenyekiti, wewe sema kama una jambo na mimi.
Sasa nimekuonya kama rafiki, kama ni mtu wa kuelewa umeelewa, lakini siku nyingine sitakuita kama rafiki.
Mwenyekiti, walevi tuko wengi, sio mimi tu.
Sikiliza, sikiliza. Sawa, walevi mko wengi, lakini nimemaliza kusema hivi, leo nimekuonya kama rafiki, lakini siku nyingine nitakuweka ndani.
Hey. Mwenyekiti, ina maana sauti zote hizo unazosikiza ni za kwangu.
Basi shauri zako.
Mwenyekiti, nikuulize, katika kijiji chote mimi mwenyewe ndio nakunywa pombe? Huu si uonevu?
Kwa sauti yako sisikii.
Ah, mwenyekiti bana, huu uonevu bana.
Sio uonevu, mimi mwenyewe nakusikiaga.
Starehe kila mtu anazipenda. Ulisikia wapi wewe? Kama sio kuambiwa umeambiwa tu.
Mimi nasikiaga sauti yako ukipiga kelele. Sasa leo nimekuita kama rafiki kukuonya, lakini siku nyingine sitakuita kwa ajili ya kukuonya wewe. Nitachukua hatua nyingine ya kiserikali zaidi. Nafikiri umenielewa.
Mwenyekiti bana, kila mtu anapenda starehe, lakini huu ni uonevu. Hata ukitaka kunywa utakunywa tu bana.
Sawa, ni starehe, lakini fanya starehe kwa malengo. Unaona?
Mwenyekiti bana, ushamaliza?
Mimi nimemaliza.
Anizengua tu. Ndio mwanamke anatafuta nini kila siku yani? Maneno kwenye hili boma yamezidi kila siku kila siku. Yaani kila siku kwenye hili boma maneno kila siku. Suzi! Suzi! Wewe Suzi!
Kwani tena mume wangu?
Ya ina maana kuita muda wote usikie eh?
Nimesikia mume wangu, ndio maana nimekuja hapa nje, kuna nini? Mbona kuja na kelele hivyo?
Kwa hivyo unanipima akili eti.
Hamna mume wangu, kuna nini?
Nataka nikuulize.
Umekutana nini huko tena mume wangu?
Hivi wewe na mwenyekiti mahusiano gani?
Nanka. Unauliza swali gani hilo mume wangu?
Na maana Suzi mimi nishakuwa boy eti eh?
Boya wa nini sasa?
Takutifua, nishakuwa boy mimi. Nishakuwa boya. Takutifua, nitakuharibu hiyo sura wewe. Mahusiano yako na mwenyekiti, nataka uniambie leo.
Eti nini?
Nini kunini sasa uniambia nini? Wewe mahusiano yako na mwenyekiti yametokea wapi?
Mimi na mahusiano na mwenyekiti?
Onekana ujipendi.
Mume wangu. Haya maneno yote yanatokea wapi? Kwani wewe ndio unaongea maneno hayo leo hivyo kabisa?
Ina maana ujipendi eti eh? Haujipendi. Sasa sikiza basi. Kilio cha kwako beba kwa mwenyekiti.
Mume wangu umefikia huko? Umefikia kote huko mume wangu?
Niambia nini?
Kuna nini? Umekutana na nini mpaka umekuja na maneno makali kiasi hicho mume wangu?
Yaani bana,
Hebu niambie basi na mimi nijue nimekosa nini, nimefanya nini mume wangu?
ulimwambia nini mwenyekiti?
Mimi sijamwambia chochote, amenikuta nafanya usafi hapo, akaniambia nakuhitaji.
Eh. Eh.
Sasa mimi nimefanya nini mume wangu?
Yaani sikiza nikwambie. Hichi ndio chanzo cha wewe na mwenyekiti. Kila siku mwenyekiti ananimind mimi. Mimi nitamtoa mtu roho, yaani hapa hamna mchezo hapa. Aidha wewe kwa mwenyekiti. Sawa?
Lakini mimi sijakukosea mume wangu. Sijakukosea kabisa chochote.
Takuharibu hiyo sura.
Sijakosea Mnanka. Nimekosea nini?
Yanikosea? Ah. Yaani mimi hapa sibadilishi msimamo.
Umefika kote huko nimekosea nini mimi?
Umekosea nini? Eti mimi nimekukosea wewe ukanikosea mimi? Ama uhusiano wako na mwenyekiti yalianzia lini?
Mimi sina mahusiano na mwenyekiti. Sina mahusiano yote na mwenyekiti Mnanka.
Eh.
Sina mahusiano yote mume wangu. Mahusiano ya nini?
Suzi, sikiza. Sikiza, usijifanye superstar. Mimi hapa siangalii superstar. Umesikiza? Yaani hapa mimi na wewe basi.
Unanielewa?
Hivyo umetoa wapi haya maneno mume wangu? Mbona unaongea hicho?
Ah, pisha huko.
Unaongea nini sasa? Ah. Hata mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa, hata mimi nimechoka sasa, nimechoka.
Saa hii saa ngapi? Ina maana unisikii ninachokuuliza. Saa hii saa ngapi?
Karibu.
Asante. Nahitaji ile pesa nilikupatia. Pesa.
Unapeleka wapi mume wangu?
Kwa kitu moja naenda kuchukua huko juu.
Nini tena?
Usiulize maswali. Pesa.
Lakini si unajua pesa tulikuwa tumepanga kwa ajili ya kufanyia kazi gani?
Usinitifue. Nataka pesa. Wanichelewesha, nipe pesa.
Pesa nilipeleka kwa ile kazi tulikuwa tumesema kwa ile shamba.
Yaani wewe unataka majanga. Nataka majanga. Hiki kasirika, nataka majanga. Nataka pesa. Pesa.
Mimi sina pesa.
Nanka. Nanka nini?
Taka pesa.
Nanka nini?
Taka pesa. Taka pesa. Taka pesa. Taka pesa.
Nanka.
Pesa.
Nanka nini jamani?
Pesa, pesa.
Nini?
Pesa. Pesa. Pesa.
Mama! Ai, Nanka. Ah! Ah! Ah. Nanka, Nanka tumbo. Ui. Nisaidieni jamani tumbo. Tumbo. Nanka. Nanka nisaidie mume wangu tumbo.
Toa ujinga. Toa ujinga maana kajaga.
Nanka tumbo.
Toa ujinga huko, tumbo nini?
Nanka nisaidie mume wangu tumbo.
Peleka pumbavu huko.
Ui.
Tumbo nini?
Ah. Ui. Tumbo jamani, tumbo. Ah. Mama. Ui. Mama. Wai. Tumbo. Tumbo yangu jamani, saidieni. Nisaidie.
Ana rafiki yangu. Mi nimekuita tuongee. Kiukweli ana ndoa imenishinda rafiki yangu.
Yaani kila siku ni kipigo, ni ugomvi, ni maneno makali. Nimeshindwa kumwelewa kwa kweli mume wangu ana. Ndoa imenishinda.
Usiniambie. Shida ni nini haswa?
Ndugu, pombe, bangi. Akirudi nyumbani sikutaki, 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 ondoka, sikutaki, ondoka. Ndugu yangu, yule mwanamume atanichinja. Nimefika mwisho.
Nilikuwa nakushauri hata kama amekuja, unajua mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume unaweza mdanganya tu, yani saa zile amekuja ameingia ndani, unambembeleza, Unakimbia, unamwagi, unamsalimia, unamjulia, unamwambia, unamuongelesha tu vizuri. Unajua siku moja, siku yenye hatakuwa amekunywa pombe, atajiuliza, ah, na huyu mke wangu kwa kweli mimi ndo huwa namkosea kwa sababu gani? Yeye mimi nikienda ananipokea vizuri, lakini mimi nikifika, mbona mimi ni, yani hakuna amani kwa hiyo nyumba. Ipo siku atakuita, mke wangu kweli, nimeona mimi ndo ninakukosea, lakini kwa yale yote niliyokuwa ninakufanyia, nisamee.
Haya, mi nimekuelewa kwa ushauri wako.
Atabadilika. Wewe mtaishi
Nitajaribu.
Sawa mama, nimekuelewa mama.
vizuri.
Sasa unajua tukiendelea kukaa hapa tena naweza kutukuta hapa.
Ni ukweli.
Nikusindikize mama.
Sema hivi, huyu mwanamke alikuwa anamwambia nini mke wangu?
Sawa.
Sasa wewe ni hivyo tu. Hakuna njia nyingine.
Sawa, wewe nenda basi ufike salama ati.
Haya mama, tutaonana.
Haya, wasalimie nyumbani. Msalimie shemeji.
Sawa. Haya basi.
Poa, bye. Odi, odi, odi. Odi.
Karibu. Mama, kumbe uko hapa karibu na nyamaza nategea kwanza.
Mamangu. Wow, mama.
Karibu, karibu.
Asante mama mzima.
Mzima, pole kwa safari.
Asante.
Karibu mwanangu, karibu.
Asante mama. Wow, mamangu umelenepa.
Naomba tu.
Bwana bariki chakula kilicho mbele yetu kutakasa kwa jina la Yesu.
Amina. Aya, kula mwanangu.
Asante mama. Wewe na mlenda wako naupenda kweli.
Mlenda naupenda. Taumizwa.
Ni mtamu mama.
Mwanangu, za huko kwako?
Nzuri mama. Hatujambo.
Vipi mkulima wangu huyo?
Ajambo kabisa, nakusalimia mama.
Hajambo kabisa.
Ah. Hata sisi huku wazima. Kazi tu ndo zinatuumiza huko.
Kawaida mama, pambana. Bila wewe kulima unafikiri tungefika hapa? Hata tusinge nawili hivi.
Ndio hivyo sasa, lazima tung'ang'ane.
Sawa.
Haya, kula.
Nakula mama. Na matunda haya hapa, yani wewe nimeshikilia kabisa. Stand by. Kimaliza mlenda wangu na tunda langu.
Mama Susi, Mbuyore.
Eh. Mbuyande.
Omanyire omwana wao hara nguteseka are.
Wewe.
Nkumateso are amanene.
Simbe nkumbisare.
Ata mutebi wagotebi buya gukupisa nguteseka are.
Nkongare kabisa nkumbisare.
Agotebi obuhene kabisa ora nkumateso arenge amanene. Ngukubisa are.
Kumuburia ndarambisa.
Tamutebi wagotebi obuhene nguteseka are. Anga gukupisa.
Haya sawa ambe. Sawa ambe. Mungu wangu sawa nenda muburi.
Nobuhene nguteseka are kabisa.
Nenda mutebe. Tigambe tuyi tigahike sokoni.
Haya mbitahikambe.
Turamahane. Suzi. Suzi. Suzi.
Abe mama.
Mawazo umepeleka wapi?
Uko sawa mama. Karibu umerudi. Nimerudi. Karibu mama.
Hivi mawazo umepeleka wapi?
Hamna mama. Niko sawa. Nimekaa hapa napumzika tu.
Uko sawa na mawazo ndio hiyo chungu nzima.
Hamna, mimi niko sawa. Napumzika tu hapa.
Hilo kopo la uji vipi?
Ngoja nikakuandalia huko jikoni.
Haya. Na njaa.
Aya mama.
Wewe maisha yashia kushinda. Na nilikukataza rafiki yangu, haukusikia. Tulia kidogo. Nyumbani ni hapa. Sisi nyumbani tutoka nyumbani ni hapa. Hapa, twende twende twende.
Hapa.
Sio huku. Nyumbani ni huku. Wewe nikakuonyesha rafiki yangu. Unajua haya maisha rafiki yangu ni kusaidiana. Walevi wana unit. Walevi hakuna mtu mwenye kona moja kushinda mgeni. Kitaba tunashare babake, tunashare. Tafika tu. Tafika kabisa nyumbani hapa na barabara.
Subiri, subiri.
Kuna shida? Kuna shida?
Choka.
Watachoka chokaje rafiki yangu?
Wacha kutoka
Rafiki yangu bana hii. Oya. Nyanyuka bana.
Wacha pombe yangu. Wacha pombe yangu. Wacha pombe yangu.
Nakwambia bana. Nakwambia wewe tunatoka naye hapa.
Wewe nenda, wacha pombe yangu.
Tumepitia hapa.
Wacha pombe yangu.
Pombe siguzi.
Wacha pombe yangu.
Nakwambia inuka, inuka rafiki yangu.
Wapi?
Inuka bana.
Wapi?
Nakwambia uinuke utaki kusikia.
Wacha pombe yangu.
Rafiki yangu.
Wacha pombe yangu.
Nyanyuka.
Wapi?
Tumetokea huku ama ni huku bana, nyanyuka twende, ni huku.
Wapi? Wapi? Wapi?
Sio huku bana, ni huku. Hebu amka, nyanyuka twende.
Wapi? Wapi?
Tumetokea huku.
Huyo, huyo.
Aisee bana.
Huyo.
Naomba nichukue kiatu changu.
Unimonanko mwili obare.
Wewe mwanangu kae.
Unimonanko mwili obare. Kwangu ni huko. Sio huko. Wewe unataka kuniibia.
Cheka wewe kiatu changu.
Kwangu sio huko. Wacha niko.
Hatujatokea huku, tunatokea huku.
Kwangu ni huko.
Wewe utabaki naenda kumuita bibi yako bana.
Wewe unataka kuchukua pombe yangu. Wacha, wachana na mimi. Kwenda kabisa. Kwenda.
Hivi mwanangu, kama ulikoolewa ni kuna kushinda, mbona usirudi hapa nyumbani?
Be mama. Kwa nini mama?
Mimi ninavyokuona tu na hali yako, hauna maisha mazuri we mtoto.
Hamna mama yangu.
Mimi niko sawa kabisa. Mwanao niko sawa, naishi vizuri na mume wangu mama. Wala ndoa yangu iko sawa. Kwa nini unakuwa na wasiwasi na mimi mama?
Hamna, hata unifiche Suzi, hata unifiche.
Niko sawa mama yangu.
Mi dalili nazoziona hauko sawa. Niambie ukweli. Mimi kama mama, mi ni mtu mzima, naona dalili, lakini akikukuta Suzi, kuna vile unanificha, lakini akikukuta sidhani kama utakuwa mgeni hapa nyumbani. Umenisikia?
Mama, kwa nini unanitamkia maneno makali hivyo? Mimi ni mwanao. Kama nikiwa na tatizo, nitakuja nikueleze mama. Naomba tu nielewe mama yangu. Nielewe na uniamini mwanao. Siwezi nikakuficha kitu chochote mama.
We ficha tu, lakini akikukuta Suzi
Sawa mama. Lakini mimi leo naondoka.
mapema hivyo.
Hamna mama, nina majukumu kama mwanamke.
Unajua ndio mwanangu wa kipekee, hata ungekaa hapa mwezi sichoki na wewe.
Ni kweli mama, hata mimi nafurahi sana kukaa na wewe, lakini na mimi nina majukumu kama mwanamke. Na wewe naona unajishughulisha hapo, na mimi nikashughulike mama kwangu.
Haya, nikubali yaishi.
Sawa mama.
Haya.